Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na upande wa mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti, kwa upande wa mwenendo wa viashiria vya uchumi, pamoja na changamoto zilizojitokeza katika kuathiri uchumi wa dunia, uchumi wa Tanzania umeendelea kuimarika kutokana na hatua mbalimbali zilizochukuliwa na serikali ya awamu ya sita, ikiwemo utekelezaji wa mikakati ya kukabiliana na athari za vita kati ya Urusi na Ukraine, utoaji wa ruzuku kwa mbolea na mafuta ya petroli. Uchumi wa Tanzania ulikuwa kwa asilimia 4.7 kwa mwaka 2022 na unatarajiwa kuongezeka hadi kufikia asilimia 5.2 kwa mwaka 2023 na asilimia 5.8 kwa mwaka 2024. Aidha, kwa kipindi cha Januari hadi Juni 2023, pato la taifa lilikuwa kwa wastani wa asilimia 5.3 ikilinganishwa na asilimia 5.1 katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2022. Pamoja na mambo mengine, ukuaji wa uchumi ni matokeo ya uwekezaji wa kimkakati wa serikali ya awamu ya sita katika miundombinu ya nishati, usafirishaji, huduma za kijamii, kuongezeka kwa uzalishaji wa madini na shughuli za utalii. Shughuli za kiuchumi zilizochangia kwa sehemu kubwa katika ukuaji wa pato hilo ni kilimo, ujenzi pamoja na uchimbaji wa madini.